Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho, kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Gendarmerie kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 4 kamili za usiku. Tayari klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao wana majeraha, wapo wachezaji ambao kwa upande wa kocha Pablo hajaweza kuwahusisha, yani hajawaweka kwenye kikosi kwa wachezaji ambao watahusika kutumika kwenye mchezo huo. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Clatous Chota Chama tunafahamu. Tunaweza kusema kwamba tutakuwa tunazungumza kila siku hapa, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Lazima tuwakumbushe mashabiki wa soka kwamba Chama sheria kwa upande wake tayari alikuwa amesajiliwa na klabu ya RS Berkane, maana kwamba jina lipo huko, hivyo hataweza kuhusika kutokana na sheria zilivyo. Mchezaji mwingine ni Pascal Wawa, beki ambaye amekuwa na wakati mgumu sana kwa upande wa kocha Pablo Franco. Amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, hivyo hata kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo hajawekwa. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga licha ya kurejea lakini bado hayupo fit. Hivyo hivyo anarejea rejea, sasa hivi amefikia asilimia 70 mpaka 80, lakini bado kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona isiwe vyema kuweza kumtumia kwa mchezo wa siku ya kesho, mchezo ambao wanahitaji zaidi matokeo. Kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, licha ya taarifa kutoka kwamba yeye yupo vizuri kupambana kwenye mchezo huo, yeye ni 50 kwa 50 kucheza au kutocheza kutokana na aina ya majeraha ambayo alionayo. Simba wanamlazimisha kwamba ni lazima aweze kucheza kutokana na msaada mkubwa ambao aliokuwa nao, hivyo anaweza akacheza kwa dakika chache lakini akaweza kuonyesha kitu, lakini japo tayari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao huenda wakakosekana moja kwa moja. Lakini pia mshambuliaji Chris Mugalu naye pia licha ya kurejea bado hajawa fiti. Baadhi ya michezo ameonekana lakini bado hajawa yule Chris wa msimu uliopita, ya maana kwamba kwa upande wa kocha Pablo Franco hajaweza kumjumuisha moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini pia Yusuf Muhilu naye pia amekuwa na wakati mgumu sana tangu asajiliwe ndani ya klabu ya Simba, na Simba huenda wakamtoa kwa mkopo kwa msimu ambao unafuata endapo akihitaji zaidi kulinda kipaji chake. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu ambaye pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, ni kipenzi pia kwa upande wa kocha Pablo Franco, anamkubali sana, lakini kuelekea mchezo ambao wanahitaji zaidi ushindi Simba wa siku ya kesho dhidi ya Gendarmerie, hivyo tayari bwana mdogo amewekwa nje, yani hajahusika kabisa kwenye majina ambayo yapo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika siku ya kesho. Na hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Gendarmerie. Wapo wachezaji wengi ambao pia watakuwepo, ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo Simba wanahitaji ushindi siku ya kesho ili waweze kuelekea moja kwa moja hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.